Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum biihsani ila yaumiddin wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hadana ila alkhair wa ab'adana ani shari wa ahya alfadail, mtume ambaye ametuongoza katika mambo ya kheri, mtume ambaye ametuweka mbali kutokana na mambo ya shari. Ndugu zangu katika imani, leo tunaendelea na kitabu chetu maswali na majibu fi aqidati tauhidi. Tupo katika swali la 25. Swali la 25 linatuambia kwamba ma maana alghuluwi fi salihina, nini maana ya kupetuka mipaka kwa watu wema? Jibu lake ni kwamba huwa aziyadatu, nako ni kuzidisha, fi madhihim, katika kule kuwasifu, warafauhum, na kuwanyanyua wao, fauka makanatihim, juu ya zile nafasi zao, bi an yusrifa lahum shay'un, na kugeuza kwa wao lolote, min alibadati, miongoni katika ibada. Mtu anatumia athar ambazo za wema zilizotangulia, kisha zile athar anakuja kuziabudia, na pia na katika majambo mengine watu huwa wanayafanya kupitia yale mambo mema waliofanya kwa watu wema. Wadalilu qauluhu ta'ala, na dalili kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, ya ahla alkitabi, enyi ahlu kitab, la takhullu fi dinikum, wala msije mkapetuka mipaka katika dini yenu. Surati Nisa aya ya 171. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na amesema hilo Mtume sallallahu alayhi wasallam, la taturuni, wala msinisifu mimi, kama atwarati nasara, kama walivyomsifu manasara Isa ibn Maryama, Isa mtoto wa Maryama. Innama ana abdun, hakika pana vinginevyo mimi ni mja. Faqulu, basi semeni, Abdullahi wa rasuluhu, mja wa Allah au mtumwa wa Allah na mtume wake. Huko ni kumsifu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Rawahu al-Bukhari. Wa maana la taturuni ay la tazidu fi madhi, kwa maana kwamba msizidishe katika kule kunisifu, msizidishe hilo. Swali la 26, ma hukmu duai al-amwat, ipi hukmu ya dua kuwaomba maiti? Adduau, jibu lake adduau al-amwat, dua kuwaomba maiti, wa ghairihim, na usiokuwa wao, fima la yaqdiru alayhi, kwa kile ambacho hawawezi juu yake. Mfano, naomba maiti hali ya kuwa kile unachoomba kwa maiti hakina msaada ambao wa kukusaidia kwako wewe, illa Allah, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Shirkun akbar, jambo hili au jambo hilo ni ushirikina tena mkubwa. Yukhriju min alislami, jambo hilo la mtoa mtu katika Uislamu wake. Wadalilu min alqurani, na dalili ndani ya Qurani. Waman yad'u ma Allahi ilahan akhar, na yoyote mwenye kumuomba Mwenyezi Mungu, mwenye kumuomba pamoja na Mwenyezi Mungu ilahan akhar, kuomba Mwenyezi Mungu mwingine, la burhana lahu bi, ana hoja kwa kile ambacho anachokiomba. Fa innama, hakika pana vinginevyo, hisabuhu inda rabbihi, hisabu yake mtu huyo mbele ya Mola wake. Innahu, hakika mambo yalivyo, au hakika mtu huyo, la yuflihu alkafirin, wala hawafahuru watu makafiri.
Kwa hiyo tunaona dalili ilivyokuwa hatari kwa mtu ambaye mwenye kuomba kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Swali la 27 nasema, hal yahtaju duau Allahi, je, inahitajia katika dua ya Allah subhanahu wa ta'ala liwasitati makhluq? Je, kinahitajia katika kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala kile chakati au katika dua kati yake awepo kiumbe? Jibu lake ni kwamba la yahtaju duau, wala hahitaji dua kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala liwasitati makhluq, kati yake awepo kiumbe. Wadalilu qauluhu ta'ala, na dalili kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, wa idha sa'alka ibadi, basi pindi watakapokuuliza yo Muhammad waja wangu, anni, kuhusiana na mimi, fa inni qaribun, basi waambie kwamba mimi nipo karibu na mja huyo. Ujibu da'wata da'i, naitikia dua ya mwenye kuomba, idha daani, pindi atakaponiomba. Hapo ni dalili ya wazi kwamba Mwenyezi Mungu ni mwenye kuwa karibu na mja wake pindi ambapo anapomwomba mja huyo Mola wake. Swali jingine, hal yastajibu al-amwatu liddu'a, je, kunapasa kwa wale waliokufa kuwafanzia dua? Jibu lake kwamba al-amwatu, waliokufa, la yastajibu liddu'a, haipaswi kwao kuwaomba. Wadalilu qauluhu ta'ala, na dalili kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, in tad'uuhum, basi mtakapowaomba wao, la yasma'u, hawatosikia duaukum, dua zenu, walau sami'u, basi lao watakaposikia, mastajabu lakum, hawatowajibu kwenu nyinyi. Wa yaumal qiyamati, na siku hiyo ya kiyama, yakfuruna bishirkikum, watawakataa nyinyi kwa kule kuwashirikisha kwao, kwa ule ushirikina wenu mliofanya juu yao, kwa wambo watawakataa. Naam, swali la mwisho 29, liman nadhbahu wa nusalli, na kwa nani tunachinja na kuswali? Jibu lake kwamba lillahi wahda, tunachinja na kuswali kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, la sharika lahu, pasipokuwa na kumshirikisha ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, fasalli li rabbika wanhar. Kwanza fasalli, ewe Muislamu fanya ibada ya kumswalia Allah subhanahu wa ta'ala, li rabbika, kwa Mola wako, wanhar, na pia uchinje. Kwa hiyo hapo ni jawabu kwamba wajibu kwa Muislamu kuchinja, basi achinje kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na pia katika kuswali basi amwelekee Allah subhanahu wa ta'ala juu ya ibada zake. Nadhani tuishi hapo insha Allah ta'ala. Tutakuja kuanza ma hukmu dhabhi wasujudi li ghairi la, ipi hukumu ya kuchinja na kusujudu kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala.